Mambo vipi mtazamaji wa SauTV, karibu tena kwenye Girls Standard, tuyaangazia yale yote ambayo yanawahusu wasichana katika jamii yetu. Na leo tuko na mada inayosema ni kwa nini wasichana wengi huhisi kwamba hawafanyi vizuri kiuchumi pindi tu wanapojilinganisha na wasichana wengine ambao wameendelea. Kama tunavyojua kwenye mazingira yetu, kuna watu wengi sana wanajitahidi kufanya juhudi katika mambo wanayoyafanya, lakini wanakatishwa tamaa pale tu wanapoangalia wengine wamefanya nini. Kuyafahamu mengi zaidi, ungana nami Pendo Abdallah, lakini pia nitakuwa na Omega pamoja na Neema. Hawa ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Ungana nasi hadi kufikia tamati. Karibuni sana.
Asante.
Naomba tuanze sasa kuidadavua mada yetu. Hivi kuna sababu zozote ambazo zinapelekea mtu msichana namaanisha kujilinganisha na mwingine kimaendeleo?
Kuna sababu nyingi zinazopelekea binti au msichana kuweza kujilinganisha na mtu mwingine pale anapoona kwamba kwanza wao wote ni umri mmoja, kwamba wamekuwa pamoja, wamezaliwa maybe mtaa mmoja, lakini akimuona mwenzake ana mafanikio zaidi yake, hiyo kitu inawashtua na inawafanya waanze kupata stress. Ni kwa sababu pia ya utandawazi. Sasa hivi kuna platforms nyingi za kuweza kufanya watu wajilinganishe. Kwa mfano mitandao ya kijamii, kuna Facebook, WhatsApp, Instagram. Ukimwona mwenzako anafanya vitu fulani, ile tu kuangalia inakupressurize kwamba mimi sijawahi kufika hapo, mimi sijawahi kufanya hivyo, yeye amewezaje? Kwa nini mimi sijaweza? Lakini mbali na hapo, tunaangalia pia hata jamii. Jamii inampressurize binti kuona kwamba unaona wenzako wamefanikiwa, mabinti warembo kama wewe wanapewa magari, wanapewa biashara, wanasomeshwa, wewe uko hapa hausomeshwi, haupati mahitaji yako ya kila siku. Kwa hiyo ile pressure kutoka kwenye jamii, mitandao ya kijamii, lakini kuangalia pia huyu ni mtu wa rika langu na anafanikiwa zaidi yangu, inawafanya waweze kuwa na kujilinganisha na kupata hizo stress.
Okay, upande wako wewe Omega, ni unahisi ni sababu zipi ambazo zinawasababisha wasichana wengi wajilinganishe na wenzao kimaendeleo?
Ya kwanza kubwa ambayo naweza nikasema ni competition ya mafanikio, ambao kwenye nyanja ya mafanikio kila mtu tunasema na desire na njia anayotumia kufanikiwa. Ndio maana tunasema influence kubwa ya wadada au wasichana wa kike ni kujilinganisha. Kwa intemu, kwa nini huyu ana biashara mimi sina, bila kujua huyu biashara ameipataje au anafanyaje. Kuna mtofauti wa msichana ambaye ametoka shuleni na msichana ambaye ameishia katikati. Kuna mtofauti wa msichana ambayo yuko mjini na msichana ambaye yuko kijijini. Tuseme kwa baadhi ambao labda walisoma pamoja lakini akamove kuja mjini kwa sababu labda ya elimu chuo, na yule anabaki kule, ni desire mbili zinaanza kuwa na nyanja ya utofauti. Sasa yule tuseme let's say tumchukue wa kijijini, ni lazima ataona why happen to mimi kuwa na utofauti, kwa sababu yeye hajapata hiyo fursa ya exposure kubwa kulinganisha wa nini wa huyu wa mjini. Sasa nasema competition ya nyanja ya uchumi inakuwa ni moja. Nyingine tunaweza kusema opportunities ambazo tunazipata ni zipi? Kwenye opportunities ziko tofauti, kuna biashara, kuna elimu, kuna opportunities za promotion, opportunity labda mtu kasoma, kuna kama nyie watangazaji. Sasa the way ambavyo mfano wewe ulivyo na alivyokuwa kama tunaweza kusema watangazaji wengine wakina Mina ni tofauti. Kwa hiyo ile desire mimi kustruggle kufika pale ndio tunaleta huo utofauti wa kujilinganisha kimafanikio.
Sawa, tusalie hapo hapo. Umeshawahi labda kujilinganisha na mtu mwingine kwenye maeneo tofauti tofauti ukaona kwa nini yule na sio mimi? Na nini kilikufanya mpaka ukajilinganisha kufikia hatua ambayo ikakupa pressure kidogo?
Ni swali la mtego, lakini wewe mwenyewe utanishangaa. Nilishawahi kujilinganisha na mtu mkubwa Tanzania, Hamisa Mobetto kwa Tanzania. Lakini ukiangalia unaona kuna gap kabisa kutoka mimi huku sauti mpaka kule ni parefu, lakini kwenye engo ipi tunaweza tukasema kwenye engo kujilinganisha kuna positive na negative. Lakini kwa kumtumia influence ya Hamisa Mobetto naweza nikasema ni good role model to me, na kuna Nifa Cosmetics, yule dada naye anapambana. Kutokana mimi ni entrepreneurship, yani pia mbali na kusoma nafanya biashara ndogo ndogo na influencing pia na promotion, nafanya advertising. So kuna some angles ya Hamisa ukiziangalia au zile influencing anazozifanya zinakumotivate uwe kama yeye. Hiyo ni level ambayo tunaangalia ya kimaendeleo. Kuna mtu kama Nifa From the ground anapambana, ana hustle, katoka, kuna changamoto anapitia, nao katoka kaenda kufanya diploma ya medicine ya facial Korea, amerudi anatamani kuja kufungua nini kiwanda, atoke kwenye maduka sasa ya urembo awe na kiwanda chake. Sasa unaona ni wigo gani ambao mtu unaweza ukajilinganisha? Sasa hiyo tunajilinganisha, unaweza kusema kufanya evaluation, yaani kama huyu ameweza, why not me? Pia alitumia njia gani hivyo? Kwa hiyo kuna some angles na capture kufanya kujilinganisha.
Kwa hiyo wewe ulienda na angle gani ambayo ulijilinganisha na Hamisa Mobetto?
Angle ninaweza nikasema kwenye upande wa management ya biashara, the way anavyo handle social media, kama unamfuatilia sana, so mtu skendo, ehe, ni star, lakini kuna angle na hivyo, kuna angle ana handle private issues zake, so za hivyo. Kwa hiyo ni a good girl ambayo tunaweza lady ambayo tunaweza tukamtumia kwenye angle ya kujifunza, especially sana kwenye dressing fashion za Hamisa, pia ni influencer mzuri sana. Kwa hiyo mimi angle yangu kubwa ilikuwa upande wa biashara na management.
Sawa, tukirejea upande wako Neema, hii swala la kujilinganisha na watu ambao wamekuzidi kimaendeleo, hii inaweza ikawa ni chachu ya maendeleo au ni sababu ya kurudishwa mtu nyuma?
Ni kulingana na mtu anayeangalia katika angle ipi. Kuna watu ambao wanaangalia, mfano Omega amemwangalia Hamisa Mobetto katika angle ya kwamba nataka nijifunze biashara, ila kama unamwangalia mtu kwa kumenvy tu ina negative part kwamba ana exposure, anasafiri kwenda huku, maybe ana date na mtu fulani, then hiyo haisaidii. Kwa hiyo kama mtu anajilinganisha na mtu mwingine au anatafuta mtu kwa role model wake kwa njia hiyo, basi ni kwa uzuri na ni kwa mema na ina uplift ile spirit ya yeye kupambana na kufikia malengo yake.
Ushawahi kusikia labda kisa au mtu ushawahi kumuona amewahi kujifanyia comparison na mtu lakini akaishia pabaya, maana aliiga kwenye engo tofauti?
Not directly, lakini najua ni myth ambayo inaendelea ndani ya jamii ya kuona mabinti either anavaa mavazi fulani ili afanane na fulani bila kuwaza kwamba huyu labda ni star, huko alipo yuko kwenye platform maalum ya kuvaa hivyo. Sasa wewe ukivaa hivyo mtaani watu wanaona tu kama hujalelewa vizuri.
Sawa. Na ni athari gani ambazo pengine zinaweza kumkumba mtu ambapo atajaribu kujilinganisha na mtu? Na hapa kwenye athari naweza nikazungumzia athari chanya na athari hasi. Nirejee kwako hapo Omega.
Nikianza kwa hasi, maana ndo janga kubwa sasa hivi linalo iface jamii zetu, tunaweza kwa especially kwa sisi wasichana, na naweza nikaongelea kwa angle ya wasichana, labda experience ya wasichana wa chuo kwenye kujilinganisha, ndo tunakuja kupata maisha ya maigizo, kupretend. Ehe, sasa hiyo kupretend ni direct lazima kudrop, kwa sababu unafanya vitu ambavyo vinakutoa nje ya mipaka ambayo ulikuwa nayo, malengo ulikuwa nayo. Mfano unaweza kukuta mwenzako ana gari, amepangishiwa apartment anaishi, hujui source ya hela yanapata wapi, na wewe unaanza kucompete na yeye. Unatoka nje ya misingi uliolelewa kwenu, maadili na value, wengine hadi value zinashuka. Hiyo ni athari nyingine kubwa sana. Udhalilishaji wa mitandaoni imekuwa kutokana na influence ya wasichana kwenda kutafuta vitu ambavyo hawana uwezo nao kufanyaje kuvipa value wake.
Na tukirejea sasa upande wa athari chanya. Yeah.
Chanya kwanza inasema tuna building mwanamke confidence kama sisi tunavyotuona hapo. Huyu pia ni CEO wa kampuni, ana kampuni yake by the way hajasema, ila ana kampuni, ehe, ana kampuni like tuseme yani kama hizi platform tunazozifanya tunazitumia vizuri, ina building confidence. Mimi nikipata hiyo confidence na uwezo wa kuwainua wengine wanaofuata nyuma kulingana na programs husika. Nyingine tunaweza kusema ni source of opportunities, kazi mbalimbali. Hivyo mtu anaweza akakuona wewe leo kwenye mahojiano fulani akisema she deserve. Kwa hiyo tunasema positive ni nyingi pia kuliko hasi, ila hii nayo ina depend na au ina depend na personal interest ya mtu.
Sawa, asante sana Omega. Sasa turejee kwako Neema. Sasa kwenye hili swala tunaona kuna negative effect nyingi, positive effect nyingi. Sasa nini kifanyike ili kuondoa ule uhasi sasa uliokuwepo kwa wasichana?
Aha, kwanza katika kujilinganisha kwako hakikisha unajilinganisha katika vitu ambavyo ni chanya na sio hasi, kwamba kwa ninavyojilinganisha naye kwamba huyu ni mtu amefanikiwa, niangalie background yake ilikuwaje na mimi background yangu ilivyo. Kama tumetokea the same space, inamaanisha nina uwezo wa kufika alipofika kwa sababu katoka nilipotoka. Lakini pia Tunaweza tukajifunza kwamba ni njia zipi amezitumia, badala ya kumwonea tu mtu wivu na kuona tu kwamba basi amepewa au amefanya nini. Hebu kaa jifikirie au jiulize au hata mtafute akumentor ili akuweze kuonyesha nilipita hapa au hapa au hapa, au nilifanya hizi mistakes, lakini ili wewe upite vizuri usifanye hizi mistakes. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasaidia wao kupata mindset ambayo iko positive. Lakini mbali na hapo, hebu tupunguze consumption ya social medias. Muda mwingi kabla tujalala tuna scroll, tukiamka kitu cha kwanza tuna scroll, na mara nyingi inatufanya inatudrain ile energy ya kuwa productive, kwa sababu nguvu nyingi tunaitumia katika kusema, "Oh, kwa hiyo ameenda huku, oh, huyu atakuwa amepelekwa tu na fulani, au huyu atakuwa amefanya nini." Badala ya kukaa kufocus na maisha ya watu wengine, hebu tukae chini tujiassess wenyewe kwamba okay, niko wapi? Malengo yangu ya mwaka huu ni yapi? Au malengo yangu ya miaka 5 inayofuata yanaenda wapi? Nifanye nini vidogo vidogo au steps ndogo ndogo naweza kuzifanya ili niweze kufikia yale malengo, kuliko kukaa kuwaza kwamba huyu amefika hapa tu, haiwezekani kawa rahisi hivyo. Kwa hiyo ili kuepusha hizo negative inspiration ni kwamba tupunguze consumption ya social media, especially katika kufollow celebrities au hawa watu ambao wanafanya vitu vya umbea na udaku. Kama ni celebrity anafanya kitu productive, yes, go for it. Lakini kama anafanya kitu cha kuongelea umbea, kuongelea kuwashusha wenzake chini au kuwakatisha wenzake tamaa au kuwazodoa tu watu wengine ambao wako chini yake, basi hizo sio media za kwenda kufollow.
Asante sana Neema. Mtazamaji, umesikia madini mengi sana kutoka kwa Neema pamoja na Omega, lakini wewe pia una yako ya kutuambia. Tuachie ujumbe wako wa comment katika akaunti zetu za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok @SauTVTZ. Sasa tukiwa tunaelekea kumaliza mada yetu, sisi kama mabinti na nyinyi sasa, narudi kwa mmoja mmoja, wewe kama binti Neema, una lipi la kuwashauri wasichana ambao inawezekana ikawa wanafatisha mwenendo wa mtu fulani, yani wanalinganisha maendeleo yake na ya mtu fulani, au wanaogopa kujilinganisha kwa sababu wanaona kama watashuka? Yani una lipi la kuwashauri?
Ninachoweza kuwashauri ni kwamba kujilinganisha ni sehemu ya maisha. Ila unajilinganisha vipi na unajilinganisha na nani na kwa nini unajilinganisha naye? Ukiweza kujibu hayo maswali matatu, basi utaweza kutafuta namna chanya ya kujilinganisha na watu. Lakini mbali na hapo ni kujifunza kutoka kwa hao unaojilinganisha nao, wamefanyaje kufika pale walipofika. Badala ya kuwaonea wivu tu, basi jifunze alianzia wapi, steps zake zilikuwa vipi, alipitia wapi, ili na wewe uweze kukua. Usikae tena unajilinganisha, bali uwe unaweza kuchukua hatua ya kufika pale. Lakini mbali na hapo, tumia muda mwingi katika kufanya vitu ambavyo vinakusaidia wewe kugrow. Yes. Social media ni kitu cha msingi, lakini isikuchukulie muda mwingi kama hauendi kule kujifunza. Kwa hiyo ni vizuri mabinti tujilinganishe, lakini wakati wa kujilinganisha basi chukua the healthiest method ya kujilinganisha.
Sawa, asante sana Neema. Tumalizie kwako Omega.
Kwangu mimi naweza nikaanza na kusema binti anatakiwa ajilinganishe kwa kuanza alichonacho kwanza. Yaani jipe nafsi yako au muda wako kuanza na kitu ambacho unacho. Usijilinganishe na mtu mwenye vitu ambavyo wewe huwezi kuvifanya. Kwenye engo ipi naweza nikasema like tunaweza tukaegemea sana labda kwenye biashara, kwenye upishi, labda kwenye vitu kama hivyo. Let's say labda tutumie experience ya kuuza mashuka. Ukijianza kujilinganisha na watu wenye maduka makubwa sana, huwezi ukaendelea au unaweza ukaogopa kuanza, si ndivyo? Kwa sababu atakwambia inahitajika a lot of things, kuna mitaji, kuna sijui leseni za biashara, kuna vitu vingi. Ukija kupiga mahesabu unaweza ukasema mimi siwezi. Lakini at the same time kuna mtu alianza na shilingi ndogo ambayo alikuwa nayo kwenye kuinvest, si ndivyo? Kwa hiyo ni unaanza na ulichonacho. Mfano unaanza na mtaji labda wa 150,000, kuna mwingine ameanza 270,000, kuna mwingine engo ya kujifunza, source zako unazipatia wapi?
Sawa, mtazamaji, tulikuwa na Neema pamoja na Omega. Umepata mengi zaidi kutoka kwao, lakini hapo mimi naona sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami Pendo Abdallah, lakini pia kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi chetu cha Girls Stand, kwa heri hadi wakati mwingine.